Unaangalia Asko Online TV. Karibu yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Falyanzuril insanu ila ta'ami. Anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadba wa zaytunan wa nakhla wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mataan lakum wa lian'amikum. Tunaondokea kwenye aya 24 hapo ya sura yetu hii, Suratu Abasa. Walamma dhakara Allahu Ta'ala, baada ya kutaja Allah mtukufu khalqal insani, namna alivyomuumba mwanadamu, dhakara ba'dahu rizqahu, baada ya aya tulizomaliza zinazotaja namna gani mwanadamu kaumbwa, hapa Allah anafuatisha aya zinazoonyesha vipi muumba alivyomuandalia mwanadamu riziki zake. Li'tabira mimma akhdaqa Allahu alayhi, ili binadamu azingatie aliyomiminiwa na Mola wake, min anwa'i ni'ami, katika namna mbalimbali za neema. Fayashkura rabbahu wa yuti'ahu, ili amshukuru Mola wake na amtii. Faqala ta'ala, akasema Allah mtukufu, falyanzuri linsanu ila ta'ami, basi hebu mwanadamu na aangalie chakula chake. Kuangalia chakula sio vile utizame pale unapokula. Mtu yoyote anayekula kama si kipofu chakula chake anakiona. Lakini neno hili nadhar katika Qur'ani huwa linatumika kitaaluma. Mwanadamu hebu afanye utafiti, achunguze, aangalie uangaliaji wa kitaaluma wa kutumia akili zake, afikiri na atengeneze mazingatio juu ya suala zima la maisha yake ambayo mwanadamu kuishi kwake huwa anategemea chakula. Sasa hicho chakula kinachomfanya awe na afya, awe kastawi, hebu binadamu akichunguze vipi kaumbwa na vipi yuko supported, anasaidiwa katika kukimu maisha yake. Allah amesema anna sababna almaa sabba, katika kumpatia mwanadamu chakula chake tunaanza mbali kwa kumwaga maji katika ardhi, na yanamwagwa maji kwa kipimo, yakizidi inakuwa gharika, mafuriko.
Yakipungua yanakuwa haba, hayatoshi. Lakini kama Allah anavyosema, wa kulla shay'in indahu bimiqdari, vyote mnavyoona vinaenda kwenye ulimwengu wenu huu kipo kwa mahesabu, kimekadiriwa. Kwa hiyo Allah kapiga mahesabu, anamwaga maji kutoka juu kiasi ya haja, ili maji hayo ya support maisha. Thumma shaqaqna al-ardha shaqa, alafu katika mambo ya kuwaandalia wanadamu riziki zao, sisi tunaipasua ardhi mpasuo. Faambatna fiha, na tunaotesha katika hiyo ardhi habba. Hububu ni jamii ya vyakula vya nafaka kama mpunga, uwele, ngano na vinavyofanana na hivyo. Wa inaban wa qadba, na tunamwandalia mwanadamu vyakula kama zabibu na matunda yanayoliwa bila ya kupikwa. Qadba ni mboga mboga hizi za kula kula mbichi kama matango na jamii ya hivyo. Wa zaitunan wa nakhla, katika ardhi hiyo hiyo tunaotesha kwa ajili ya mwanadamu zaituni na tende. Wa hadaiqa ghulba, na kwa mvua hiyo hiyo tunaotesha juu ya ardhi miti mikubwa iliyofungamana katika ardhi. Pori linafanyika ambalo ndani yake huwa kuna miti ambayo inatoa matunda chakula cha binadamu, au miti inayotoa matunda yakawa chakula cha viumbe wengine ambao binadamu pia huwatumia kwake yeye kama chakula. Wafakihatan wa abba, pia tunaotesha katika ardhi iliyomwagiwa maji matunda ya aina mbalimbali, wa abba, na majani ambayo huwa ni chakula cha wanyama. Abba ni majani yale ambayo wanakula wanyama wenye kula majani, herbivorous animals ndio yanaitwa abba. Yote haya yanatokana na chanzo kimoja. Ardhi inaotesha baada ya kumwagiwa maji, lakini ardhi ikishamwagiwa maji huotesha vitu vya sampuli tofauti tofauti. Mataan lakum, vitu hivi vinavyooteshwa na ardhi vinakuwa ni kwa ajili ya matumizi yenu nyinyi wanadamu, wali an'amikum, na huwa ni matumizi kwa ajili ya wanyama wenu. Kama hayo majani yaliyoitwa abba ni chakula cha mwanadamu, lakini mwanadamu hachukui yale yakala moja kwa moja kama mboga, lakini atakula ng'ombe wake, watakula mbuzi wake, watakula kondoo wake, watapata afya, watazaa watoto, watatoa maziwa, nyama yao ukichinja inakuwa nzuri. Kwa hiyo indirectly umekula weye binadamu majani yale, kala mnyama kanenepa, kawa na afya, katoa maziwa. Hivi vitu vyote wewe unatumia. Kwa hiyo kuna mazingatio makubwa kwa mtu mwenye akili iliyo salama akipitia hizi aya taratibu na huku anazingatia maana yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Falyanzuri linsanu ila taamihi, hebu mwanadamu mtu na aangalie chakula chake. Hapo Allah kataja kwa ujumla jumla chakula cha mwanadamu. Mwanadamu hebu aangalie chakula chake. Ai, maana yake falyanzur hadha alinsanu aljahidu, hebu huyu mwanadamu hasa yule anayepinga pinga, yule kafiri kafiri yule, hebu atulize akili yake kwa umakini, aangalie nadhara tafakkurin wa atibarin, uangaliaji wa kutumia akili yake akafikiri na akazingatia hicho alichokifikiri.
Asikurupuke tu akafanya maamuzi mabaya ambayo yeye mwenyewe yatamgharimu baadaye. Aangalie kwa mazingatio mwanadamu ila amri hayatihi, suala zima la yeye kuwa hai, uhai wake unasapotiwa na kitu gani? Kwanza aangalie kaifa khalaqahu Allahu biqudratihi, yeye mwenyewe binadamu azingatie kaumbwaje na Allah. Kwa uwezo wa Allah kaumbwa yeye mpaka leo kawa mtu, kapitia steji huko za utoto, kakuzwa, kalelewa, mpaka sasa hivi alipo anajiona ana akili sana, msomi sana, mkubwa sana, mheshimiwa sana, tajiri sana. Aangalie hebu kwa umakini maisha yake binadamu, kaumbwaje kwanza mpaka akawa hivyo anavyojiona kwa uwezo wa aliyemuumba, azingatie hicho. Wayassara khurujahu birahmatihi, halafu Allah aliyemuumba kamuumba mahala kizani, tumboni kwa mamake. Wayassara khurujahu, Allah akarahisisha kutoka kwake tumboni kwa mama, akaja kwenye qaidul haya, juu ya uso wa ardhi, yuko hai. Birahmatihi, kaja hapa kwa rehma za Allah, na kaja hana maarifa ya elimu, hana nguvu, hana uwezo, hana mali, hana chochote. Wa kaifa hayya lahu, azingatie pia mwanadamu baada ya kuumbwa akaja juu ya ardhi, namna gani Mola wake alivyomuandalia. Hayya Allahu lahu, Allah ameandaa kumuandalia yeye binadamu asbab almaashi, sababu za kuishi kwake. Ili aishi, kuna vitu vinahitajika vya kusapoti maisha yake. Kajikuta anavuta pumzi, akizibiwa pumzi sekondi 8 tu keshakufa. Lakini hebu angalie uwezo wa Allah jinsi alivyofanya kuvuta pumzi kuko huru, mtu hatoi pesa, na ingekuwa inauzwa hiyo pumzi, wengine tungekufa mapema kwa kushindwa bili. Unaweza ukakosa pesa ya kutia salio umeme kwenye mita yako, ukasema leo nitalala kiza au nina tochi ya kuchaji itanisaidia. Lakini kama ingelikuwa pumzi zinanunuliwa ili uishi prepaid, nunua pumzi uendelee kuishi, wengine tungekufa mapema. Maana yake nyenzo za maisha za binadamu kubwa ni tatu. Ili mwanadamu aishi anahitaji hewa, na hii ndiyo inayo kipaumbele cha kwanza. Ili mwanadamu aishi anahitaji maji, maji yanachukua nafasi ya pili. Na ili mwanadamu aishi anahitaji chakula, watu mjini hapa wanaita msosi. Lakini chakula kinachukua nafasi ya tatu, kwa sababu unaweza ukakaa hata siku 21, 30 hujala kitu, lakini ukaweza kuishi kwa sababu unakunywa maji, hujitumi sana kwa kazi za kuchosha, ukaenda na mazingira ya kukosa chakula, utadhofu kiasi fulani, lakini utaendelea kuishi. Siku nyingi umekosa chakula, lakini maji yapo yataweza kusapoti maisha yako. Na Allah kaumba akasema, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kila kilicho hai kipo hai kutokana na maji. Maji. Lakini maji yanachukua nafasi ya pili katika vitu muhimu vinavyosapoti maisha ya kiumbe hai. Ama kama utakosa maji hujanywa kwa muda wa wiki, huyu mtu sahihi. Kama hujafa basi utakuwa hali mbaya sana. Lakini hewa ndo inachukua nafasi ya kwanza kwa umuhimu wa maisha ya mtu. Ama hewa hata sekondi 5 nyingi, atokee mtu akuzibe sehemu zako unazopumulia, usipate hewa kwa sekondi kadhaa, huna maisha, utakufa.
Na Allah kajalia chakula kwa sababu hakina umuhimu sana, unaweza ukastahimili muda mrefu. Tunanunua, unalipia gharama, unanunua mapembe, muhogo, hata shelisheli. Unaweza kumkuta mtu kakukomalia akwambia moja 2000 hilo bwana, shelisheli 2000, 2000 hilo bwana, unazitoa. Unaona? Chakula unanunua. Maji kwa maeneo ya hapa kwetu siku hizi pia tunanunua. Zamani yalikuwa bure kweli, maji bure, lakini sasa maji unanunua. Haya tunanunua ya kunywa, lakini bei yake ni affordable, anaimudu mtu. Huwezi kukosa maji. Ili uwe hai unahitaji maji. Hewa kwa umuhimu wake Allah kaijalia free of charge. Au kuna watu wananunua hewa, wananunua gesi ya kupikia, lakini hewa hii ya oxygen tunayovuta Allah kaiweka bure. Hata ukichimba shimo ukenda chini huko unaikuta, hulipii, na ukiikosa huna maisha. Kwa hiyo binadamu aambiwa azingatie yeye kuwa kwake hai kuna vitu anavihitaji, lakini muumba wake kamuandalia hivyo vitu, vipo vinasapoti maisha yake. Hichi ndo anachosema Allah, mtu usiwe unaenda tu kama huna akili. Falyanzur hadha linsanu ljahidu, hebu aangalie huyu mwanadamu anayekuwa anakufuru kufuru tu, kila kitu anapinga. Aangalie kwa umakini, nadhara tafakkurin wa itibarin, uangaliaji wa kutumia akili yake, afikiri na azingatie. Ila amri hayatihi, azingatie suala zima la uhai wake. Vipi mimi niko hai? Kaifa khalaqahu Allahu, kwanza aangalie Allah kamuumbaje, yani mimi Mola wangu ameniumba vipi? Biqudratihi, kwa uwezo wake kaniumba, leo nipo mtu najivuna na akili na uwezo na hivi na hivi. Wayassara khurujahu birahmatihi, halafu Allah amerahisisha kutoka kwake tumboni kwa mama kwa rehema zake, kazaliwa salama, yupo na viungo vyake kamili. Wa kaifa hayya lahu asbab almaashi, azingatie pia binadamu vipi Mola wake alivyomuandalia sababu za kusapoti maisha yake, kula, maji, hewa na vinginevyo. Wa khalaqa lahu taama, Allah amemuumbia binadamu chakula au vyakula, alladhi bihi qawamu hayatihi, kwa sababu ya chakula ndiyo anapata uhai au maisha. Anategemea sana uhai wake chakula, akikosa mlo anadhofu. Thumma fassala, halafu Allah aya zinazofuata kataja hapo mwanzo generally chakula. Hebu binadamu aangalie chakula chake. Thumma, kesha baada ya kutaja kwa ujumla chakula, fassala dhalika, amekichanganua Allah hicho chakula cha mwanadamu. Faqala subhanahu, akasema Allah aliyetakasika, anna sababna almaa sabba. Kama anapenda binadamu kutumia akili yake akazingatia namna anavyohudumiwa, kaletwa hapa, lakini pia anahudumiwa, anagharamiwa. Allah akasema kwenye aya nyingine, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yoyote anayetembea juu ya ardhi, bimaana yuhai, hajafa, illa ala Allahi rizquha, isipokuwa bajeti ya riziki yake Allah ameshaikadiria. Allah kajikomiti, kachukua dhamana ya kumkidhia kiumbe wake hai riziki zake. Kwa hiyo Allah ndo anahudumia, ukikubali ukikataa, wewe unahudumiwa, umewekwa hapa na mahitaji yako muhimu yameandaliwa, yakatayarishwa namna gani unaweza ukapata mahitaji yako. Kwa hiyo kataja kwa ujumla chakula, Halafu akaanza kuchanganua chakula chenyewe. Kinaanza hapa, anna sababna almaa sabba, sisi ndio tunaomwaga maji kwa kipimo, mvua hiyo inayotoka juu. Anna biqudratina, hakika sisi kwa uwezo wetu, anzalna almaa minas sahabi, tunayateremsha maji kutoka kwenye mawingu, ala al-ardi, tukayashusha hapa juu ya ardhi, inzalan ajiba, tunayateremsha uteremshaji wa kustaajabisha. Yani wewe angalia juu kule, hakuna mapipa ambayo huwa yanawekwa maji, wala hayajatumbukizwa kwenye mabofu kwamba haya mabofu yenye capacity ya kubeba maji kiasi fulani tunayapanga huku juu, alafu tuingize maji tushushe chini. Maji Allah kayaweka angani tu, yanatembea yanaenda, anapotaka kushusha anashusha kwa kipimo, halishuki wingu lote puli kaja chini, pasingekuwa na maisha chini. Lakini yanayasarifu maji, yanatembea angani, na akiyashusha anayashusha kwa mahesabu, kwa utaratibu munaoufahamu. Asabu ni kumwaga. Sababna almaa, tunamwaga maji. Sabba hiyo ni kutia sifa, kuelezea namna anavyoyamwaga hayo maji. Hayamwagi kwa fujo yakajaza mabonde yakavunja majengo yakafanyaje. Labda akusudie kuwatia adabu watu wa eneo fulani na atumie silaha hiyo, anaweza akafanya. Yakaja mafuriko makubwa, watu wakahama kwenye makazi, miti na mimea ikafa kwa kufunikwa na maji. Lakini Allah anasema kafanya kwa makadirio, anashusha maji kutoka juu kiasi ya haja. Watu wakafurahi, mvua hizo za kupandia, tayarisha mbegu, fanya hivi. Kwa mahesabu Allah analeta hivyo vitu. Anna sababna almaa sabba, ai anna biqudratina, sisi kwa uwezo wetu. Anzalna almaa, tunateremsha maji minas sahabi, kutoka kwenye mawingu, ala al-ardi, na tunayashusha hapa juu ya ardhi, inzalan ajiba, uteremshwaji wa kustaajabisha kwa yule mwenye kustaajabu. Maji tangu lini yakakaa hewani tu angani? Wewe ukiambiwa uyapachike kule juu unaweza, lakini Allah anayaweka angani tu maji, na yakimwagika hapa kwa muda wa masaa matatu manne, tunaona tunavyoshughulika, njia zimejaa maji na yalikuwa juu, Allah kayashusha. Hasa ni ajabu hiyo maji kukaa juu, halafu yakasafirishwa masafa marefu mpaka anapotaka mwenyewe shusha hapo, yanashushwa. Ndio ikaita ni uteremshwaji wa ajabu kwa mwenye kuzingatia. Hatua ya awali ambayo ndio sababu ya kupata viumbe hai chakula chao, maji yanateremshwa kutoka juu. Thumma, kesha baada ya maji kumwagwa juu ya ardhi, shaqaqna al-ardha shaqa, tunaipasua ardhi mpasuo. Inapasuliwa vipi ardhi? Ardhi kwa kawaida yake, kwa tabia yake, na ardhi kwanza ziko za aina nyingi, kama alivyosema Allah kwenye Suratu Rad, wa fil ardi qita'un mutajawiratun, katika ardhi yenu hii kuna vipande vya ardhi viko jirani jirani. Inawezekana chukwani hii hii kuna eneo ukachimba ukapata mchanga, chukwani hii hii kuna eneo ukachimba ukakumbana na mwamba, kuna jiwe. Chukwani hii hii kuna eneo ukaenda ukakuta kuna dongo jeusi lile. Chukwani hapa hapa hakuna maeneo ukakuta kuna dongo jekundu. Ndio inaitwa qita'un mutajawiratu. Ardhi huwa ina vipande viko karibu karibu, jirani jirani vya ardhi vyote, lakini vina tabia, sifa tofauti. Wa jannatun min a'nabin, na kwenye ardhi hizo hizo huwa tunaotesha miti, mashamba makubwa ya miti kama zabibu. Hapo ana specify vyote ni vyakula, ni muhimu kwetu, lakini akitaja majina huwa kuna tofauti kati ya tunda hili na tunda hili, nafaka hii na nafaka hii. Kinachopatikana humu Humu kwenye chakula hiki kuna utajiri wa kitu fulani kinahitajika sehemu fulani kwenye mwili wa kiumbe hai, lakini kwenye tunda hili kuna wingi wa kitu fulani kinahitajika sehemu fulani kwenye mwili wa mtumiaji. Kwa hiyo ardhi ziko tofauti na zinaotesha vitu tofauti. Hapo hapo kwenye kishamba chako unalima majimbi, migomba, muhogo, utakuta na mlimau umeota. Limau tabia yake ni kali, chachu, linatoka kwenye ardhi hiyo hiyo na maji yale yale yanomwagwa pale ndo hayo hayo, na jimbi ladha yake tofauti na limau. Ardhi hiyo hiyo, maji ndo yale yale yanomwagiwa, lakini inatoa vitu tofauti tofauti. Wajannatu min a'nabin wa zar'un, panaota na mimea mingine mbalimbali kwenye ardhi hiyo hiyo. Wa nakhilun, panaota na mitende juu ya ardhi hiyo hiyo. Sinwanun wa ghairu sinwanin, na mitende nayo iko ya kabila tofauti. Cha ajabu ni kwamba yusqa bima'in wahidin, miti yote inamwagiwa maji yale yale, ladha ya maji ndo ile ile, yote yanatoka juu. Wanufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli, lakini kilichooteshwa na ardhi baada ya kumwagiwa yale maji tunakitofautisha baadhi yake kwa chengine kwenye ladha na manufaa yanayopatikana. Tunatofautisha ladha na manufaa yanayopatikana. Nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli, tunatofautisha kwenye vitu vinavyoota kwenye ardhi hiyo hiyo, tunavitofautisha baadhi yake kwa vingine kwenye ladha. Si ladha tu, na hata manufaa yanayopatikana kwenye hicho chakula. Tunda hili lina vitamini hii fulani kwa wingi, lakini vitamini fulani inapatikana sana kwenye tunda hili. Allah huyo huyo mmoja kakuwekeeni vitu muhimu sana kwa mahitaji yenu. Mwili una viungo vya aina nyingi, una mifupa, una mishipa, una nyama, body tissues, una na sehemu nyingine. Hizo nyama ziko tofauti tofauti, nyama za misuli, nyama za viungo tete vya ndani. Kila sehemu ya mwili huwa inahitaji kirutubisho chake maalumu, hicho kiungo kiwe hai na kiwe kinafanya kazi efficiently. Kwa hiyo wewe unavyofakamia ukaweka tumboni pakafanyika mmeng'enyo, kuna kazi kubwa ya kusupply, hichi kinakwenda huku, hichi kinakwenda huku, hichi kinakwenda. Wewe wala hujui, ukishatia ukapiga na maji yako yaliyoruhusiwa na yasiyoruhusiwa, wewe unajiona maisha yanaenda, lakini vitu vinafanyika mwilini, unahudumiwa hapo ulipo, vyovyote unavyojiona wewe unahudumiwa. Aliyekuleta hapa hakukutelekeza, anakuhudumia. Hata kama unajiona unatafuta mwenyewe, yeye ndo aliyekuwezesha wewe uko kutafuta. Uwe na adabu wakati mwingine, ndo anakwambia hivi, mimi nakuhudumia, mimi ndo ninamwaga maji juu ya ardhi, halafu nikaipasua ardhi. Ardhi inapasukaje? Ardhi inakuwa ni ngumu inapokuwa imekosa maji, huitwa ni ardhi iliyokufa, al-ardul mayit. Lakini ikipata maji hulainika, inapata urutuba. Ilipokuwa ngumu, haijamwagiwa maji, hata ukishika sururu lenye ncha ukipiga inchi mbili ndani haliingii, unachoka we mbavu kupiga hiyo ardhi, imekufa. Lakini ikimwagiwa maji inakuwa laini, unachimbua. Na sio wewe tu binadamu mwenye nguvu na ukatumia zana kama mtaimbo sururu, unaweka mche, mbegu, mbegu inapasuka, inatoa mzizi, unaenda chini, na halafu juu unatoa mche wenye majani. Kadiri siku zikienda, ule mzizi unapenya tu, unapenya tu, unapenya. Hivi nguvu ya mzizi, hata uwe mdoriani ukiwa mchanga, mzizi wake unaufikisha hivi kwa vidole laini.
Lakini mzizi laini una nguvu ya kupenya kwenye ardhi ukatembea masafa kadhaa. Kadiri umri wake ukiwa mrefu ndo unaweza una penetrate kwenda chini. Kwa hiyo ardhi ngumu, lakini Allah kaijalia iwe inapasuka. Unapiga koongo au tuta ukakata kisiki cha muhogo ukakichomeka kwenye ardhi. Baada ya siku 5 ukija unacheka, hey, umekuja vizuri. Kwenye macho mle mnatoka majani, chini ukiangalia ushatoa mizizi. Mizizi inaingia kwenye udongo. Sasa mzizi ule mchanga wa muhogo nao ukiufikisha hivi unavurugika, lakini unakuwa una nguvu ya kuiambia ardhi, we achia bwana, mimi napenya hapo. Halafu pia unakuwa una nguvu ya kutuna mle ndani ukatengeneza muhogo, chakula chako wewe. Wakuta bonge ya muhogo, muhogo ule mzizi umevimbisha hivi, ardhi ikaachia, ikaruhusu vitu vingine vifanyike, unaandaliwa wewe chakula. Kwa hiyo Allah ndo aliyoipa ardhi uwezo ule. Ulikata kipande cha kiazi tona ukakifukia tu kwenye mchanga, lakini baada ya muda unakuja unapata kiazi kikubwa kinakusumbua hata kubeba, kimetanua kwenye ardhi huko, halafu wewe unahangaika kukifuatilia mpaka ukapata wewe chakula. Ndo kupasuka kwa ardhi huko. Allah aliyeumba ndo kaijalia ardhi iwe na tabia hiyo, maridhia kwa vitu tete laini vidogo vidogo, lakini ndiyo maandalizi yake, awape viumbe wake chakula. Maadamu wanaishi, kuna mahitaji yao wanahitajia, wameandaliwa mahitaji yao namna ya kuyapata kiurahisi. Kwa hiyo Allah ndo anaipasua ardhi iruhusu kukuwekea wewe chakula. Baada ya kumwagiwa maji, ardhi inakuwa mardhia laini. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, yani shaqaqna al-ardha, sisi ndo tunaipasua ile ardhi, tumeiwekea uwezo wa kwamba ipasuke, bikhuruji nabati minha, ili iruhusu kuota miti kwenye hiyo ardhi, mizizi iende chini, matawi yastawi huku juu. Kuna miti inayozaa juu hewani na kuna miti ambayo inazaa huko ardhini, chakula chako kinatengenezwa huko chini. Unapanda mchungwa juu ukachuma machungwa, lakini mchungwa unatia mizizi chini kwenda kutafuta chakula ili uishi nao, uwe na afya, uweze kuzaa mazao. Kwa hiyo Allah ndo aliyefanya hayo. Halafu wewe unasema Mungu hakuna, au hata kama yupo sisi hatuhusiani naye, hana habari na sisi. Sisi tuna mambo yetu na yeye ana mambo yake huko. Kumbe wewe anakuhudumia usiku na mchana, saa 24 yuko busy kwa ajili yako, halafu unamkanusha. Kwa hiyo anasema Allah katika mambo anayokufanyia, shaqaqna al-ardha bi khuruji nabati minha shaqqan badia, tunaipasua ardhi ili itoe miti juu yake, na mpasuo wa ajabu kabisa, wonderful. Kwa mtu mwenye kuzingatia humu lazima aone maajabu. Nimefukia hapa mbegu ya jimbi, lakini baada ya muda nimeuweka ule mche wa jimbi umeota. Ulikuwa mtupu, hauna kitu. Baada ya muda, miezi 6, mwaka, unanitolea chakula cha kutosha. Faambatna, kwa hiyo ni sisi ndo tunaootesha, fiha, katika hiyo ardhi, habba, tunaotesha vyakula vya nafaka. Habba ni jamii ya vyakula vya nafaka. Tunapata uwanga, mili inatengeneza carbohydrate. Tunapokula tunapata nguvu ya kufanya kazi zetu kwenye nafaka. Wainaba, pia kwenye ardhi tunaotesha miti kama mizabibu. Zabibu nazo ni matunda, ndani yake tunapata vitu vingi vinavyohitaji kurutubisha au kustawisha mishipa na viungo vya ndani, baadhi yake vidogo vidogo vile vilaini. Unaweza kukuta hapa kuna kiungo kinaitwa ini.
Ini lina kazi zake, lakini kuna virutubisho maalum kutoka kwenye vyakula vinavyohitajika kulipa ustawi uhai hili ini. Wengine waambia anaumwa ini, halifanyi kazi, anaumwa figo zimefeli. Sasa we siku zote unapiga ubwabwa mkavu mkavu, umepata umeongeza dagaa la kuosha. Kuna vitu vingi vinahitajika mwilini. Ndio maana wanaojiweza wenye maisha atapiga ubwabwa kitonge kidugu, utasema hichi ndo anashiba mtu. Naam, kinatosha, lakini kimezungukwa hapo na mboga tele, wanasema mboga saba, kuna nyama kidogo au samaki, kuna mboga za majani, kuna matunda tele mtu anakula. Kila aina fulani ya tunda kuna vitu fulani vinahitajika katika mwili. Na Mtume alikuwa anahusia, yakiingia matunda ya musimu msiache kutumia. Kila msimu ukibadilika una matunda yake. Ni muhimu matunda haya yanayokuja kwa musimu usiache, usije ukakosa kuyatumia, yanahitajika ndani ya mwili. Maisha yetu yanaendana na mzunguko wa miongo na yale yanayopatikana ndani yake. Allah akapanga hayo kwa mahesabu. Kwa hiyo zabibu ni chakula kinahitajika kwenye mwili na kina sehemu muhimu ambayo hichi chakula hiki ndo inaenda kujengwa na chakula hiki. Wakadba, na mboga mbichi kama matango, nimesema haya ambayo mara nyingi huwa hatupiki, tunatafuna tafuna mabichi. Pia ni muhimu. Wengine hukatakata wakapiga blender wakachanganya na hichi na hichi wakapata juice, mixed fruit juice. Yani umechanganya vyakula vingi muhimu kwa wakati mmoja, ni muhimu pia kutumia. Yani fa akhrajna, tunatoa sisi, yani anatoa Allah subhanahu wa ta'ala, bidhalika almai, kwa yale maji tunayoyamwaga kutoka juu, anwal hububi, tunatoa vyakula vya aina mbalimbali za nafaka, wanabatati, na mimea yenye umri mfupi, miezi mitatu umri wake umeisha, unakufa. Yani ukilima tungule unaota mche wako, unaugharamia, unatia dawa, unautunza, ukianza kutoa maua, ukizaa, basi umri wake sio mrefu sana. Baada ya miezi mitatu mtungule ushakuzalia tungule tele, ukishavuna na wenyewe unaona unanyauka, unajifia, umri wake wote umeisha hapo. Unatayarisha shamba, unalima tena nyingine. Kwa hiyo anatoa katika ardhi Allah aliyoimwagia maji vyakula vya nafaka kama mpunga na ndugu zake, wanabatati, na mimea ambayo ina umri mfupi lakini hutuzalia matunda ya musimu haya tunayahitaji. Habban, tukitoa hivyo vyakula vya hubub, nafaka, yaktatu nasu bihi, huu ni mlo wa wanadamu. Vyakula vyetu vikubwa vikubwa vyote vinatokana na nafaka. Wayadakhirunahu, na vyakula hivi vya nafaka wanadamu wana uwezo wa kuviweka akiba mwaka mzima. Una gunia zako za mpunga ndani, unatoa kidogo kidogo. Una mahindi umeyahifadhi ndani, unatumia kidogo kidogo. Una hichi, hivi ni vyakula vya kutupa sisi nguvu, na unaweza ukaweka akiba vyakula vya nafaka. Lakini hivi vyakula vya tungule huwezi kuweka akiba sana, imekaa siku tatu, ukikosa kuitumia inaharibika. Lakini nafaka ni chakula cha binadamu na kinawekeka akiba. Wainaba, na tunaotesha juu ya ardhi iliyomwagiwa maji vyakula kama zabibu. Shahiyan ladhidha, ni vitu muhimu kwa afya ya binadamu na vina ladha nzuri kwa mtumiaji. Muhimu sana mwilini na ladha nzuri kabisa kwa binadamu. Yaani umetayarishiwa chakula na unafurahi, unaburudika, unafarijika ukila kile chakula chenyewe. Yote ni maandalizi kakuandalia Allah. Na ukitaka kuona thamani ya kula, unakula chakula ukakisikia ladha, Muangalie yule ambaye katahiniwa kwa kukosa huo uwezo wa kusikia ladha. Kuna watu wanaugua maradhi hawezi kuhisi testi yoyote. Wengine wanaugua maradhi hawezi kuhisi harufu yoyote. Sensa ya kusikia harufu imekufa. Kwa hiyo ikija hapo harufu mbaya, harufu nzuri, iwe hivi, yeye hahisi. Wewe Allah akakupa uwezo wa kuhisi ladha, kuhisi harufu. Ni neema miongoni mwa Allah, miongoni mwa neema za Allah. Hujui umuhimu wake mpaka pale utakapoikosa. Itokezee siku moja, Allah atuhifadhi, lakini unaamka husikii ladha ya chakula chochote. Hata ukifakamia chumvi pishi moja, huhisi ile ladha ya chumvi. Kwa hiyo kwenye vyakula, pamoja na kwamba vina manufaa, Allah akatuwekea na ladha. Wakati mwingine mwenyewe una balance, tia tunda hili na hili, weka chumvi robo kijiko cha chai, halafu sukari kidogo kama vijiko 5 uongezee, blend pamoja, halafu chuja, unapata juisi safi, unakunywa. Vitu watu wanapiga mahesabu, nataka nitengeneze juisi kwa formula hii, kesho matunda haya haya nabadilisha formula nipate ladha nyingine ya juisi yangu hii. Zote ni neema za Allah. Wasairi albakuli, na mboga mboga nyingine au yale matunda yanayoliwa bila ya kupikwa. Mimma yukalu ratba, hiyo kadhba. Albakulu ni mboga mboga, mimma yukalu ratba, katika matunda yanayoliwa mabichi, hayapikwi. Vyote Allah katuwekea hivi na vina faida yake. Wazaitunan wa nakhla, pamoja na hivyo Allah anakutengenezeeni vyakula kama zaituni. Zaituni ni miti ambayo mara nyingi mbegu zake hukamuliwa mafuta, na hata matunda yake pia ni chakula, watu wanakula lile gamba lake la nje, mbegu inakamuliwa mafuta ya zaituni. Ni muhimu kwa vile viungo sensitive kama mishipa mishipa ile midogo midogo, mafuta haya huwa yanaimarisha. Mamshipa ni kama pipes, lakini mingine membamba mno, ila inahitajika iwe imara, iweze kuhimili presha ya hicho kinachopitishwa ndani yake. Ukisikia mtu anaugua presha, maana yake presha ni mkandamizo wa kile kitu kinachotiririshwa, lakini Allah kaweka balancing kwa mahesabu. Mtu ukisikia anaugua, yale mahesabu yameshapanguka. Mshipa wako mdogo mwembamba unapitisha kitu kingi kuliko kawaida yake ilichopangiwa kupitisha, au unapitisha kitu kile kile cha kawaida, lakini mshipa wenyewe umeugua, ndani umepandiwa pandiwa na vitu vimegandaganda, ile pipe ikawa nyembamba zaidi kuliko ilivyotakiwa iwe, kuruhusu kinachoflow ndani yake. Haya huwa ni matatizo mtu unapata. Lakini baadhi ya vyakula kama hivi alivyotaja Allah ndiyo muarobaini wa matatizo hayo. Hivi vitu vyako, viungo vyako vya ndani vidogo vidogo vinakuwa viko active, viko sahihi, vina afya, vinafanya kazi yake vizuri. Unaenda huna pressure, huna sukari, huna chumvi, huna chochote. Vyote hivi vitu muhimu mwilini ni muhimu, lakini vimewekwa kwa mahesabu. We ukifanya kitu tofauti unapangua yale mahesabu, ndo unapoona madhara. Mahesabu yakikaa upande, we utadhurika. Kwa hiyo kakuwekeeni hivi vitu Allah ni muhimu kwa afya yenu. Munakuwa hai kwa sababu mnategemea vyakula. Wazaituna na zaituni, wanakhla na tende. Mtume ametuhusia tukifunga, yani tukikaa muda mrefu hatujala, hatujatia kitu chakula tumboni, basi kausia tukifunga, anapendelea chakula cha awali ule wakati wa kufuturu mtu atumie maziwa, na akasema sababu yake liannaha fitra, maziwa ni fitra, ni kitu cha maumbile. Kiumbe yoyote anayezaa katika wale wanaonyonyesha Basi chakula cha awali cha aliyezaliwa ni maziwa, na maziwa huwa yanakamilisha maumbo ya yule aliyezaliwa. Hayakukamilishwa tumboni, yanakamilika kwa chakula chake cha awali anachokula. Na ndo maana sisi binadamu tunaambiwa watoto wawili wanaonyonya ziwa moja wa mama tofauti wanakuwa ni ndugu. Wameumbwa tumboni kwa mama, lakini kuna maumbile yanakuja kukamilika na chakula cha awali wanachokula. Hawa wamekuwa kwa source moja, watoto walionyonya ziwa moja wanakuwa ni ndugu. Kama mwanamume na mwanamke hawaoani, mama tofauti, lakini wamestawi, wamekuwa kwa maziwa ya mama mmoja, yule anakuwa ni mama yao wote. Imefahamika hiyo? Kwa hiyo kasema ukifunga chakula cha kwanza jitahidi unywe maziwa, kwa sababu maziwa ni fitra, yanaenda kujenga faster vile ambavyo vimedhofu kwa kukosa service ya kutwa nzima. Ukikosa maziwa tumia tende, kwa sababu Mtume amesema liannaha barakatun, tende ina baraka. Ndani ya tende kuna nutrients nyingi ambazo kwa umuhimu wake huwa zinahitajika haraka mwilini, kwenye mwili ambao umekaa muda mrefu bila kupata chakula. Hukupata maziwa na tende, basi angalau unywe maji. Akasema liannaha tahurun, kwa sababu maji ni kitu cha kusafishia, unasafisha. Napeleleza, funga, alafu ukisikia adhana, wengine hukimbilia fegi. Yaani akisikia adhana chap, anawasha moshi anatia. Lakini kimbilia angalau maji ya kunywa, pata kidogo, angalau nusu chupa kama hii, uone kijasho kinavyotoka. Unatoka jasho jembamba, kwa sababu maji ni tahurun, yanasafisha. Ukivipata vyote vitatu haigombi, sio mbaya. Piga maziwa, changanya na tende, halafu kunywa maji, usukutue, nenda ukasali. Kidogo kidogo tu, sio vingi. Umefahamu? Ni kwa sababu vitu vina umuhimu wake mwilini. Haraka baada ya kumaliza muda wa ibada, kimbilia kurejesha zile service muhimu mwilini. Kula vitu hivyo vya maana, usikimbilie fegi. Unaenda kuchoma mapafu, mapafu yenyewe yamedhoofika kutwa, kukosa service, alafu unatia moshi mwingine mbaya wenye nicotine. Wa zaitunan wa nakhla, tunakuotesheeni zaituni na tende, yani wa akhrajna, na tunaotesha kadhalika vile vile ashjara zaituni, miti ya mizaituni, wanakhili, na miti ya mitende. Yakhruju min zaituni zait, kutoka kwenye mti wa zaituni nyinyi mnatoa zeti, mafuta yale ni muhimu kwa afya ya mtu. Wa minan nakhili, na kutoka kwenye miti ya mtende, arratbi, mnapata ratbi, tende mbichi, watamri, na tende ya kuvumbika. Rutab inakuwa ni zile tende ambazo zimetoka kwenye mti fresh, mtu anakula, zishawiva juu, zina ladha yake tofauti na ile ambayo inavumbikwa, inawekwa juani kutwa, ikapata jua, alafu ikatiwa kwenye makasha, yakafungiwa, ikawekwa mwezi, miezi miwili, kama ile tunayouziwa madukani. Ile ndio inaitwa tamri. Rutab inakuwa ni ile fresh kutoka mtini, na tamri ni ile ambayo imefanyiwa processing, ikahifadhiwa, ikakaa, tukanunua baadaye. Yote ni matayarisho Allah anafanya kwa maisha ya watu. Wa hadaiqa ghulba, pia inaingia kwenye jina la chakula. Wa hadaiqa ghulba, tunaotesha pia katika ardhi iliyomwagiwa maji. Hadaiqa, haya ni mapori tu ya miti mchanganyiko. Ghulba, iliyofungamana matawi yake. Hapa kuna mti, kule kuna mti, kule kuna mti, imekuwa kwenda juu, alafu inatanua matawi, yanaingiliana matawi yake. Hadaiqa ghulba. Yote haya ni jumla ya jina moja la chakula, kwa sababu kwenye miti ya porini pia kuna miti mingine ina matunda, sisi tunatumia kama chakula, au wanatumia wanyama, wanyama ambao sisi tunawatumia pia kama chakula, au ndege.
Napiga ndege, tunapata nyama ya ndege safi. Wahadaika ghulba, yani wabasatina kathiratul ashjari, tunaotesha kwenye ardhi iliyomwagiwa maji mashamba ya miti mingi, mashamba yenye miti mingi. Mutalafitatul aghsani, matawi yake yameingiliana. Siku hizi ndo hatuna pori kwa sababu tunajenga sana hapa kwetu, lakini zamani unapita maeneo mpaka unatishika mchana, kiza, lakini kuna kivuli baridi kabisa, hamna matatizo yoyote. Na kwa hapa kwetu tumebahatika, hatuna wale wanyama wabaya sana wa kutisha kwamba hapo utakutana na simba, utakutana. Lakini unapita porini wakati wa jua kali, unaburudika roho yako, na pengine unapata matunda ya kukusaidia kwa chakula chako unakula. Yote haya Allah kasema, angalia chakula chako binadamu nilivyokuandalia. Wafakihatan wa abba, pia ninaotesha matunda na ninaotesha majani. Hadaiqa ghulba basatinu kathiratil ashjari, ni mashamba yenye miti mingi. Mutalafitatun, yaliyosongamana, al-aghsani, matawi yake. Wafakihatan wa abba, tunaotesha matunda na majani. Fakiha ni matunda ya aina zote, na kwenye matunda ndo tunapata hizo proteins kwa ajili ya sehemu mbalimbali za mwili. Wa abba, abba ni majani. Aliulizwa mtu mmoja, ma maana al-abu, maana ya abba nini? Akajibiwa, ma taakuluhu albahaimu, ni yale majani ambayo huwa kwa hakika wanakula wanyama, ndago, mbayaya, ukoka na nini. Hatumii mtu yale kama mboga akachemsha nyumbani, lakini akiyakuta mbuzi humuondoi. Unaona, kapata chakula kizuri, anapata lishe bora, anapata afya ya mwili. Hata ukimchinja nyama yake inakuwa tamu. Kala majani yeye akastawi, wewe unafurahi kula nyama yake nzuri, kwa sababu kashiba vitu vya asili. Kwa hiyo yale majani na wewe kwako ni chakula, umekula indirectly. Kala mbuzi alafu na ukasifia mbuzi huyu hasa nyama yake nzuri. Au kala ng'ombe alafu na wewe ukasifia huyu ng'ombe mtamu, ng'ombe wa mahala fulani watamu. Wanapata majani ya asili mazuri, afya yao safi. Wengine wanakaa kwenye maeneo yenye ukame, wanakula majani makavu tu. Ukimkuta yule kainama, sasa pale ndo pana chakula yule mnyama, mifupa unahesabu hawi mtamu. Lakini yule aliye mahala anashiba, anakuwa nyama yake pia inapendeza ukimchinja. Kwa hiyo yote haya Allah anasema wa anwa'ul fawakihi wathimari, tunakuotesheni namna nyingi za matunda. Kama akhrajna ma taraahu albahaim, kama ambavyo pia tunakuotesheni majani ambayo yanakuwa ni chakula cha wanyama wenu. Qala al-Qurtubi, Qurtubi amesema al-abu, hiyo abba iliyozungumzwa hapo ndo anaitafsiri, ma taakuluhu albahaimu min al-ashabi, ni yale majani ambayo wanyama wetu huwa wanakula, ndio yanaitwa abba. Kwa ujumla Allah akasema mataan lakum, tumeyafanya yote haya kama ni chakula chenu nyinyi binadamu, wali an'amikum, na chakula cha wanyama wenu. Wanyama wakila na nyinyi ndio mmenufaika. Mataan lakum, haya ni matumizi yenu, ni chakula chenu. Wali an'amikum, na pia ni chakula kwa ajili ya wanyama wenu. Akhrajna dhalika, tumekuotesheni hayo tuliyoyataja yote hapo ya aina mbalimbali. Wa ambatnahu, tukayafanya yastawi juu ya ardhi. Liyakuna manfaatan wa maashan lakum, ili iwe ni manufaa kwenu na sapoti ya maisha yenu, muishi vizuri, muwe na afya. Ayuha nnasu, enyi watu. Wali an'amikum, pia hivyo ni kwa ajili ya manufaa ya wanyama wenu. Fenesi sisi tunakula, lakini hata punda ukimkatia anakula, hata ng'ombe anakula.
Shelisheli sie tunakula kwa anayelitaka, lakini hata punda ukimkatia anakula, ng'ombe ukimkatia anakula. Umenifahamu vizuri? Kwa hiyo hii ni manufaa ya maisha ya viumbe hai ambao kuwepo kwao hai kunategemea chakula. Tumewatolea chakula. Kwa hiyo ma min dabbatin fil ardi, hakuna kiumbe hai anayetembea juu ya ardhi illa ala Allahi rizquha, isipokuwa bajeti ya riziki yake Allah keshaitenga, kamwekea. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha, na Allah anajua maisha ya binadamu ya mpito hapa duniani na maisha yake ya milele anakokwenda atakakofikia. Qala Ibn Kathiri, na amesema mwanawachuoni Ibn Kathiri, wa fi hadhihi alayati, katika jumla aya hizi tulizosoma hapa, imtinanun ala alibadi, ni uneemeshaji wa Allah aliyowaneemesha waja wake. Allah hasimbulii akikwambia nimekufanyia hichi na hichi na hichi, anataka uelewe kwamba hichi nimefanyiwa, hakijaja bahati nasibu. Kwa hiyo Allah hasimbulii, anakuorodheshea neema zake zilizo wazi machoni kwako upate kujali, kumbe Mola wangu ananihudumia. Sasa kuhangaika ukatafuta dafu, ukaambiwa la, hamna madafu, lakini ukilipata unafurahi, nilikuwa nina haja nalo sana, nalitaka kwa dawa, halafu ukanywa ukabahatika maji yake matamu, unafurahi. Riziki hiyo Allah kakuandalia. Kwa hiyo aya hizi anasema Ibn Kathiri, hadhihi alayatu, aya hizi imtinanun ala alibadi, ni kuorodheshewa waja neema za Allah alizowaneemesha. Anawafahamisha nimewaneemesha kwa hili na hili na hili. Wafiha, lakini pia katika aya hizi istidlalun, sisi tunachukua dalili biihyai nabati min al-ardi alhamidati, tunachukua dalili ya kwamba mimea na miti inastawi juu ya ardhi hata iliyokuwa imekufa. Ardhi kame imekomaa kwa kukosa maji, hii pia inaweza ikaotesha miti na mimea juu yake, inahitaji tu kumwagiwa maji kidogo. Watu wanalima siku hizi kwenye nyiwanda huko, kwenye mawe, alimradi anahangaika kutayarisha sehemu, akakata jiwe, akawekaweka takataka, akatupa na udongo kidogo, akaweka mti wake unakuja vizuri. Watu wanalima viazi tona kwenye mawe, wanalima migomba kwenye ardhi ya mawe, wanaweka minazi, miembe kwenye ardhi ya mawe, na inazaa vizuri tu, inahudumiwa. Mchawi wanasema maji, na Allah kataja hapa mwanzo chakula chenu tunaanza kumwaga maji. Kwa hiyo maji ni muhimu kwenye ardhi. Maji yakichanganyika na ardhi, basi uhai wa viumbe vinavyooteshwa na ardhi unakuwa ni mzuri. Kwa hiyo ni ishara na dalili ya kuonyesha miti na mimea inamea juu ya ardhi hata itakayoonekana ni kavu, lakini panahitajika huduma ya ziada ya kuisaidia hiyo ardhi kwa maji. Dalili hii ya kwamba ardhi kavu inaotesha mimea na miti kwa sababu ya maji, pia tunaichukua dalili hii ala ihyai al-ajsami baada ma kanat idhaman balia, kama ambavyo ardhi huotesha miti mimea juu yake wakati ilikuwa kavu, basi hivyo hivyo ni dalili tosha ya kuthibitisha anachokisema Allah, anaweza kuwahuisha binadamu waliokufa wakakaa katika hali ya ufu siku nyingi mpaka nyama zikapotea, mifupa ikaoza. Anao uwezo wa kurejesha tena nyama zile na mifupa ile. Ni dalili ya kuthibitisha analolisema Allah, atawafufua viumbe ambao walikufa na akawahifadhi kwenye udongo, baadaye akiwahitaji anawapata, atawarejesha tena.
Baada ma kanat idhaman baliyatan wa awsalan mutafarriqa, atawarejesha kwenye uhai watu waliokufa baada ya kuwa wamebakia mifupa iliyochakachika na viungo ambavyo vimeshapanguka panguka. Hata hiyo skeletani huikuti kwenye kaburi, viungo vimeparaganyika paraganyika, nyama haipo, ngozi haipo, lakini Allah anajua wapi vilikoendea, kwa sababu kasema qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum wa indana kitabun hafidh, tunajua kila kilichopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili iliyozikwa, na kutoka huko au kupungua huko sisi tunaweka kumbukumbu kwa maandishi. Kwa hiyo wanazikwa watu hata kama kwenye kaburi la pamoja, siku wakifufuliwa hazichanganyiki nyama zao, kila nyama inakusanywa mahala pamoja ya mwili mmoja bila ya kuingiliana na nyama au nywele au ngozi ya mtu mwingine. Qad alimna ma tanqusu al-ardu minhum, kwa hakika tunakijua kila kinachopunguzwa na ardhi kutoka kwenye miili ya waliokufa. Wa indana kitabun hafiz, na mbele yetu kuna kitabu kinachohifadhi ile decaying process. Allah anaiwekea recordings, kumbukumbu kwa maandishi, wapi imeenda anajua, vipi atairejesha, uwezo huo anao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Falyanzuri linsanu ila taami, hebu mwanadamu na aangalie chakula chake. Anna sababna almaa sabba, sisi tunaanza kumwaga maji kwa kipimo juu ya ardhi, maji ya mvua yanayotoka mawinguni. Thumma shaqaqna al-ardha shaqa, halafu tunaipasua ardhi mpasuo, inaruhusu mizizi kupenya ndani yake kwa ajili ya kutafuta chakula cha uhai wa huo mti na kusapoti mti huo, ukifikia muda wa kuzaa uzae kwa ajili ya kutoa chakula cha viumbe wengine. Faambatna fiha, huwa tunaotesha kwenye hiyo ardhi iliyomwagiwa maji, haba, vyakula vya nafaka kwa ajili ya binadamu na wanyama wao pia. Maana hata punda ukimwekea mtama anakupenda kweli kweli, anafurahi. Unaona? Mtama msosi kwake, anakula anapata nguvu. Kwa hiyo haba, vyakula vya nafaka ni chakula cha viumbe hai, binadamu na wanyama wao. Wa inaban wa qadba, na pia zabibu na mboga mboga za matunda yanayoliwa mabichi. Wa zaitunan, tunaotesha na zaituni. Wa nakhla, na tende kwenye ardhi hiyo hiyo iliyomwagiwa maji. Wa hadaiqa ghulba, tunaotesha na miti pori tu ambayo imefungamana kwa kuchanganyika matawi yake. Wa fakihatan, tunaotesha na miti ya matunda. Wa abba, na majani ambayo ni chakula cha wanyama wale wanaokula majani tu. Mataan lakum, yote haya ni kwa ajili ya chakula chenu, ni kwa matumizi yenu nyinyi binadamu. Walianamikum, na kwa ajili ya matumizi ya wanyama wenu. Nyinyi muishi na wanyama wenu waishi, maisha yanaenda. Kwa leo inshallah tutaweka hapo, tutakuja kuendelea na aya inayofuata kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.